Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, Marioo pamoja na Paula. Tuko hapa na Bilevo Bafu ni Majumba, Marioo pamoja na Paula. Baba Levo bana, siku ya jana alikuwa na ishu yake, alikuwa na waandishi wa habari, alikuwa anazungumza mambo yake vitu kama hivyo. Mambo ya endorsement kama kawaida, ameshakuwa ni mtu ambaye michongo ni mingi kweli kweli. Sasa katika moja na mbili bana, wakoa wameamua kumuuliza kwa sababu anamjua Baba Levo ni nani stop. Yani yeye akianza kuongea ataongea yote, yani yote ambayo ameshatokea, hata kama ni ya wiki mbili atazungumza yote, hata kama ni ya mwezi mzima atazungumza yote, hata kama ilishapita atazungumza yote, endapo atapata nafasi ya kuuliza kile kitu. Baba Levo bana akawa ameulizwa kuhusiana na kapo ya Paula pamoja na Marioo. Kwa sababu tunafahamu Paula alikuwa ni shemeji yake, alikuwa ni PC ya Rayvanny, kwa alikuwa ni shemeji yake. Sasa hivi Paula hayupo na Rayvanny, yupo na Marioo. Unazungumziaje kuhusiana na hii kapo? Unazungumziaje kuhusiana na hii kapo? Kitu ambacho Baba Levo anaweza kukizungumza, yeye alisema kwanza, hili penzi la Marioo pamoja na Paula haitofika mwezi wa 12 watakuwa wameachana. Hili penzi la Marioo pamoja na Paula haitofika mwezi wa 12 watakuwa tayari wameshaachana. Sababu ya kwanza aliyoitoa, wataachana kwa sababu Marioo atakuwa ameshaishiwa pesa zote, manake anaamini Paula ni jini muflisi. Paula ni jini mnyonya damu. Kwenye pesa anakula kama mchwa. Huyo ni Baba Levo jamani, si maneno yangu. Kwa hiyo manake kufikia mwezi wa 12 Marioo atakuwa na madeni ya kutosha, atakuwa ameishiwa pesa zote na Paula atakuwa ameshamwacha. Penzi halitodumu. Lakini pia akasema kwamba Paula ni mtu ambaye huwa anaenda anaangaliaga nani ana pesa, nani wa kuwa naye kwa sasa. Kwa hiyo pia Paula endapo atapata mwanaume hivi karibuni tu ambaye ana pesa kuliko Marioo, basi Paula atamwacha Marioo. Kwa hiyo Baba Levo halioni ili penzi likifika sehemu yoyote, haoni ili penzi la Paula pamoja na Marioo likidumu, likilasti, yani anaona kabisa kwamba hili penzi muda si mrefu linaenda kusambaratika, linaenda kuisha, hakuna penzi hapo. Wawili hawa wanadanganyana tu, wanapuliza tu moto, yani hakuna penzi wala haitodumu, haitofika sehemu yoyote. Huyo ni Baba Levo. Baada ya kusema hivyo, akasema kwamba Paula bora angebaki kule masomoni, angeendelea na shule. Vijana wanaingia kwenye migogoro, na mix tu material, leo chui, kesho totobadi, kesho kutwa anaenda sehemu nyingine. Angetulia na masomo kama kweli alikuwa ameamua kwenda kusoma. Wasema alafu sijui ni mimi ndo mshamba, mbona huku makumbusho kuna pisi kali sana, halafu hazina mizinga mikubwa, mizinga yake ni chipsi, maskini yani uhakika wa usafiri ni shilingi 2000 ukimpa yeye ana enjoy. Lakini hawa Bongo Movie gharama zao ni kubwa sana, kuziweza inahitaji uwe na pesa pia. Wasema aulizwe Harmonize baada ya kurudiana na Kajala na kumfanya meneja wake, alienda kwenye akaunti akakuta inasoma 0000. Sasa Totobadi aendelee na yeye, atakutana nacho cha mbavu, ni swala la muda tu. Wasa unampenda Baba Levo, hanaga kupindisha maneno. Yaani akikwambia ni kama ni moja ni moja, kama ni nyeusi ni nyeusi, hanaga kupindisha maneno. Wasema hii dunia kuna watu wana wivu jamani, ka hapana kwa kweli. Hata yakikaa siku moja yeye anamhusu nini? Huyu baba jamani kashafanya kama kuongelea maisha ya watu ndo mtaji wake, ni ujinga mtupu, aache. Wasema huyu Mkigoma ni mpuzi sana. Baba Levo unajua kuwashambulia watu jamani. Yaani kila kukicha ni Paula, Rayvanny, Paula na Harmonize kila kukicha, waacheni basi. Mizagamuo tu. Wasema huyu jamaa angekuwa na matiti angependeza sana. Maana hicho kifua anakitumia vibaya kuweka yasiyomhusu. Bora angeweka chuchu wahuni wanyoe. Wazee Baba Levo wanakuelewa sana. Huyu Paula watakula sana, watamzagamua mno na watamwacha. Sema Baba Levo ni mwehu kweli kweli. Yaani huyu jamaa hapana. Wasema kwamba Father Bernard wasema kwamba maombi ya Asadi chochote zaidi ya kupoteza. Okay. Wasema kwamba ina maana huyo Paula ni chuma ulete, kwamba kufikia mwezi wa 12 pesa itakuwa imeisha. Kwamba yeye anagawa pesa au ananyonya pesa zote zinakwisha. Wasema kwamba eti alikuwa anaendesha gari huku anaongea mwenyewe.
Baada ya kusema kwamba Rayvanny baada ya kuachwa, Harmonize baada ya kuachwa walikuwa wakiendesha magari wanakuwa wanaongea wenyewe masababu ya matukio. Wasema akishatoka Paula inabidi mwamba akaimu nafasi. Wasema kwamba ila hii nchi jamani na watu wa ajabu kweli kweli. Baba Levo ni miongoni. Wasema kwa mara ya kwanza naunga mkono hoja kwa usahihi. Hela ya abaya. Wasema Baba Levo, hata siku nikifa nitakumbuka mbebe zako ulizokuwa unatupa huku duniani. Acha awachune, yani haraka haraka siku inaisha. Jamani, Baba Levo ni hatari kweli kweli. Wasema kwamba mapenzi kwa kweli. Wasema jini linagawa linamaliza pesa. Paula ni jini. Ukweli mchungu, ila huo ndo ukweli, maana wale mtu na mamake ni wezi na ni matapeli. Wasema jamani, mimi niko huku shambani, naomba kujua maana ya abaya. Wasema kwamba Paula ananyonya pesa kweli kweli, ni jini mufirisi nakubali. Wasema yani huyu angekuwa ni msemaji wa rais, angekuwa anatoa siri za serikali zote, maana asemagi uongo. Yani huyu jamaa hapana, ni hatari mtupu. Wasema jamani, unavunja watu mioyo. Watu wameshampenda Paula, alafu wewe unaleta makasiriko yako ya kijinga, chuki za waziwazi. Hazijengi mzee baba, hazijengi hata kidogo. Tulia basi. Tulia kabisa. Wasema kwamba mbona kama vile unaongea ukweli jamani. Anyway, acha tuone, tuombee tu jamani waweze kudumu. Mimi siombei waachane kwa sasa hivi, nachombea waweze kudumu kwanza hata miaka miwili, ndo waje kuachana, lakini sasa hivi wasiachane basi, naomba wasiachane. Mimi nawakubali na wapenda pia. Marioo pamoja na Paula wameendana sana. Marioo pamoja na Paula wameendana kweli kweli. Sasa kwamba nimejaribu majukwaa kadhaa ya maendeleo, lakini nimefanikiwa moja tu. Wasema baba, punguza makasiriko. Kama unataka na wewe kachukuliwe na Marioo, kwa sababu inaonekana unamuonea wivu kweli kweli, kila anachokifanya kwako ni kibaya. Jamani, punguzeni wivu usiokuwa na tija. Wenyewe ni watu wazima, lakini wivu umewajaa kweli kweli. Wivu, wivu, wivu sio mzuri. Baba Levo, punguza wivu na makasiriko. Sio gudi kumwongelea mwanaume mwenzio. Inasema ila duniani kuna watu wana wivu jamani. Ka huyu baba ni namba moja kabisa kwa wivu, na kunyoshea mikono we mwanaume, na kunyoshea mikono kabisa. Yaani wewe ni kiboko, tena kiboko ya kotea mbali. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo. Lakini kama mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa kila siku unakuwa unapata taarifa zote ambazo sisi lazima tukusogezee. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umetani on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo daily lazima nikusogezee.